Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba siku ya jana aliyekuwa gavana kaunti ya Mombasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho aliweza kuweka wazi kwamba yeye ndiye kiongozi sahihi ambaye ataweza kurithishwa nafasi ya kuwa kiongozi mkuu wa chama cha ODM. Ila sote tunafahamu kwamba jamii ya Wajaluo huenda ikaweza kusababisha kiongozi huyu asiweze kukabidhiwa wadhifa huo. Hii pia iliweza kuzungumziwa katika bunge la wananchi. Waliweza kukashifu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumrithisha Mheshimiwa Ali Hassan Joho kuwa kiongozi mkuu wa chama cha ODM. Sote tunafahamu kwamba aliyekuwa gavana kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Wycliffe Oparanya aliweza kutishia kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja, hasa chama cha ODM, na kuwania kiti cha urais endapo hataweza kuidhinishwa kuwa kiongozi ambaye ataweza kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika chama hicho cha ODM. Mtazamaji, ningependa uweze kufahamu kwamba upinzani mkubwa uko katika Mheshimiwa Babu Owino pamoja na Mheshimiwa Sifuna. Sote tunafahamu kwamba viongozi hawa ni viongozi ambao wako na azma ya kuja kuongoza Jamhuri ya Kenya, hasa ikizingatiwa endapo wote wataweza kutafuta nafasi ya kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Sote tunafahamu kwamba wana jukumu kubwa katika chama hicho cha ODM. Hivyo basi wanaamini kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuwapa jukumu hilo, kinyume na alichoweza kukizungumza siku chache zilizoweza kupita ya kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Joho pamoja na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya ndio ambao wataweza kuendesha chama hicho. Hii ni wazi kwamba hajaweza kuwapa jukumu hilo kutokana na alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Ali Hassan Joho siku ya jana. Hivyo basi kila kiongozi katika chama cha ODM hivi sasa angependa aweze kupewa jukumu hilo la kuwa kiongozi mkuu wa ODM. Je, mtazamaji wa binafsi, mtizamo wako ni upi? Ni kiongozi yupi sahihi kati ya Mheshimiwa Wycliffe Oparanya pamoja na Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Babu Owino, Mheshimiwa Edwin Sifuna pamoja na John Mbadi pamoja na baadhi ya viongozi wengine wakuu katika chama hicho kuidhinishwa kama kiongozi mkuu wa kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kiongozi mkuu wa ODM? Nifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.